Awali ya yote, napenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia uzima na kuweza kukutana hapa siku hii ya leo ili kuzindua rasmi kampeni yetu hii ya KIJANISHA MAISHA yenye lengo la kuhamasisha na kuchochea ukuaji wa uchumi wa kijani shirikishi ambao humu ndani tumekuwa tunauishi kama IGG au Inclusive Green Growth, kwa kuzingatia nguzo kuu tatu ambazo tunaangalia. Ya kwanza, ushirikishwaji wa jamii; ya pili, utunzaji wa mazingira; na tatu, ukuaji wa kiuchumi katika kilimo biashara na katika maisha yetu ya kila siku. Kama ambavyo wote tunafahamu kwamba mwaka huu PASS sasa inatimiza miaka 23 tangu kuanzishwa kwake na serikali ya Denmark ikishirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia katika miaka mitano hii iliyopita tunatambua mchango wa serikali ya Sweden katika kuhakikisha kwamba PASS inaendelea kufanya kazi yake. Na madhumuni ya PASS ni kuchochea ukuaji wa kilimo biashara kupitia upatikanaji wa mitaji na huduma za kifedha katika sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi pamoja na mazao ya misitu. Na tangu kuanzishwa kwake, nadhani hizi statistics naamini hasa sisi kama wafanyakazi tunazifahamu vizuri kwamba tumeshaweza kufikia biashara zaidi ya 66,000 sasa, wanufaika 3,400,000 na kutengeneza ajira mpya 2,700,000. Ndugu wadau na wafanyakazi wenzangu, katika kuhakikisha tunakuwa na kilimo endelevu, hasa kilimo biashara kinachohamasisha na kuchochea uchumi endelevu wa taifa letu, kutunza mazingira sambamba na ushirikishwaji wa kijamii, PASS Trust inatekeleza mradi wa ukuaji wa kijani shirikishi, yaani Inclusive Green Growth, ambao una malengo makubwa haya matatu. La kwanza, kwenye shughuli zetu sisi wenyewe, kuhakikisha kwamba shughuli zetu hizi zinalenga kutufikisha katika ofisi ya kijani katika kila namna ya namna tunavyofanya kazi, utumiaji wa makaratasi kwenye mambo, utumiaji wa magari, utumiaji wa nishati, umeme maofisini mwetu. La pili, kuwahusisha na kuwashirikisha wadau wetu katika mkakati huu wa kuweza kuelewa. Naamini wengi wetu tulishiriki hata mwaka jana katika kuwaelezea wadau wetu, tukizunguka nchi nzima, tukawa na mkutano na maofisa karibia 600 wa taasisi za fedha mbalimbali kuwaeleza juu ya haya. Na lengo la tatu ni kuhakikisha kwamba huduma zetu na bidhaa za PASS zinatolewa kwa kuzingatia kanuni hii, na kwa kuweza kuchochea hilo, ndio maana tukafungua guarantee hii tunaita Green Guarantee, ambayo tunatoa mpaka 80% kama dhamana. Aidha, tangu kuanza kwa mradi huu mwaka 2021 hadi sasa tumeshafikia wanufaika 516,000 ambao kati yao 71% ni wanawake ambao wameweza kufaidika na hii Green Technology Guarantee. Katika kipindi hiki chote cha utekelezaji wa mradi, pia PASS imetoa mafunzo hayo kwa maofisa wa taasisi hizi za fedha. Ndugu wadau na wafanyakazi wenzangu, naomba pia niwapongeze kwa juhudi zote ambazo tumeendelea kuzichukua kama taasisi na mmoja mmoja wetu katika kuchagiza utekelezaji wa mradi huu, ikiwa ni pamoja na kuzingatia matumizi sahihi ya rasilimali, kupunguza uchapishaji wa nyaraka, kuwekeza katika tehama katika operesheni zetu za ndani, kudhibiti matumizi ya plastiki, ushirikiano na wachakataji wa taka zetu, pamoja na kuendelea kutoa elimu kwa wadau wetu ili nao wawe sehemu yetu katika kubaini na kuwezesha miradi yenye kujali uhifadhi wa mazingira kwa maendeleo endelevu ya maisha yetu na taifa letu kwa ujumla. Katika kuhakikisha tunaendelea kudumisha juhudi hizi pamoja na hatua mbalimbali ambazo tumekuwa tukizichukua, Tutaendelea kuandaa semina za mafunzo mbalimbali kwa ajili yetu wenyewe kama wafanyakazi kuendelea kulifahamu hili, lakini na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba lengo hili linafikiwa na uelewa wa masuala mazima ya kukijanisha maisha yanaeleweka vizuri. Naomba nitoe wito kwetu sote kwamba tuendelee kuishi katika kanuni hizi za ukuaji wa kijani shirikishi na pia tuongeze juhudi katika kuhamasisha wakulima wote nchini na wadau wetu wote kwenye sekta ya kilimo wafanye biashara na shughuli zao za kila siku kwa kuzingatia misingi ya ukuaji wa kijani shirikishi. Kama ambavyo tunasema kwamba hili sio swala la hapa maofisini mwetu tu. Sio kwamba nikifika ofisini basi ndio niwe kijani, lakini napokuwa mtaani, napokuwa huko nyumbani naendelea na maisha kama kawaida. Hii inahusikana na maisha yetu, ya watoto wetu, ya wajukuu na vizazi ambavyo vitakuja.
Tunasema kijanisha maisha katika kilimo, kijanisha maisha katika dhamana ya PASS, kijanisha maisha na PASS, kijanisha maisha na maisha yako ya kila siku. Ukiwa nyumbani, kijanisha maisha na nyumbani kwako, kijanisha maisha na rafiki zako. Hata wale wanaokaa kwenye viti virefu, basi kakijanisha maisha na ndugu zako. Ukiwa pale ni sehemu ya kuabiria kuhusu uhai na umuhimu wa kutunza mazingira tunayoishi. Hata kina mama mkienda saluni, mkijanisha maisha, kama kuna uchafu kule unabaki, basi mkijanisha maisha kwa kuhakikisha ule uchafu hauchafui mazingira. Tunapotembea, tunapo burn fuels, pote tunatakiwa kuwaza, je, tumekijanisha maisha kiasi gani? Sasa katika hili PASS Trust haiwezi kwenda peke yake. Tumeanza program muda mrefu, mnafahamu mwaka jana tumefundisha wadau wetu mabenki, zaidi ya wafanyakazi 500 wameweza kufundishwa juu ya inclusive green growth, juu ya hii kijanisha. Na mwaka huu sasa tunakwenda mbele, sio tunaanza leo, sio kwamba tunazindua programu hii leo, tunawapelekea wadau wetu taarifa ya kijanisha maisha. Sisi kama PASS tumeishi, tuna recycle, tumefanya almost zero printing, tuna mpaka dhamana za kidigitali, tuna mpaka sehemu mbalimbali kwetu tumeweza kutunza nishati ambayo ni nzuri katika maisha yetu ya kila siku. Tumewashauri wafanyakazi wetu kuishi ukijani. Sasa tunarudi kwa wadau wetu wa maendeleo, tunarudi katika taasisi tunazofanya nazo kazi ili tuweze kuchochea kijanisha kwa pamoja, ili tuisaidie nchi, tuisaidie Wizara ya Kilimo, Mifugo, Uvuvi pamoja na Misitu, tumsaidie Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kuweza kujijanisha Tanzania, pamoja na huu uchumi wa bluu ambao Rais wa Zanzibar amekuwa akiongea kila siku. Kwa hiyo katika hili Ijumaa tutakuwa tuna program kubwa sana, pamoja na marketing campaigns za masoko tunazofanya nchi nzima kuanzia leo mpaka mwisho wa mwaka huu. Vyote hivi ni ili kuhakikisha Watanzania wanakuwa kijani. Na Ijumaa ya wiki hii tutakuwa tuna program kubwa ambayo tutaifanya hapa Serena, na wafanyakazi wote mnafahamu, tunaomba mshiriki. Ushiriki wenu ni kuwaonyesha watu sisi kama PASS tumekijanisha kiasi gani na tunaendelea kukijanisha kiasi gani. Tutamwalika Mheshimiwa Waziri, tumewaalika maambasada wadau wetu, tumealika serikali, tumealika taasisi mbalimbali za fedha, taasisi mbalimbali za kilimo ili ziweze kushiriki na sisi katika kukijanisha maisha. Hii ni ajenda ya nchi nzima, ni ajenda ya dunia, ambapo kila mmoja ili aendelee kuwa na uhai, awe na kesho yake, lazima akijanishe maisha. Kwa hiyo nashukuru waandaaji wote, namshukuru mkurugenzi mkuu, na mshukuru mkurugenzi wa PASS Leasing pamoja na AIC. Sisi tuko pamoja na ninyi na wafanyakazi wote wa PASS Trust kuhakikisha tunakijanisha maisha, na kwa kweli Ijumaa tutakichafua kweli kweli, tutaanza kuijanisha na Watanzania.